Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni Ramadhani ndugu zangu, Ramadhani imeanza na yaendelea. Maneno haya nataka kuzungumza na raia wenzangu wa Diani Location. Diani Location ni tarafa ambayo hapa Kenya iko jimbo la Kwale, kaunti ya Kwale, Coast Region au mkoa wa Pwani. Na Diani Location ina wadi mbili, Bongwe Gombato, alafu wadi ya Ukunda, mimi nikiwa katika wadi ya Ukunda. Nazungumza na raia wenzangu, haya maneno wayasikilize. Sisi tumekosa amani katika tarafa yetu ya Diani, nikusudia Ukunda ward na Bongwe Gombato ward. Tumekosa amani kabla ya Ramadhani, tukafikiria Ramadhani ikiingia, kwa sababu ni mwezi wa rehma, amani itarudi, lakini amani imepofuka zaidi, ndiyo imezidi zaidi, hakuna amani. Nikisema hivi ninaeleweka. Mwezi wa Ramadhani ukiingia, serikali inatupongeza ya kwamba Waislamu mfunge vizuri, imetubariki na tumemwomba Mwenyezi Mungu, Ramadhani imeingia, lakini kwa ukosefu wa amani na kumaanisha kwamba sisi wenyewe tumeshindwa kuicontrol ile amani. Pia pengine zile agencies za kuangalia amani katika upande wa serikali labda pengine ni jambo limeshindikana, pengine nasema pengine kwa sababu sielewi, kwa sababu naona kudorora amani kunaendelea, ambapo kwamba ndio hofu yetu sisi Waislamu tunaofunga katika mwezi mtukufu Ramadhani. Basi ninawaambia wadiani wenzangu, hii ibada haiwezi kufanyika pasi na imani na amani. Leo sisi ni Ramadhani, tunataka kwenda kuswali tarawehi. Leo ninataka kwenda kuswali tarawehi katika msikiti wa rafiki yangu, uko mbali kidogo, kilomita 2 1, ni usiku huo. Nitaenda vipi kama hakuna amani? Ikiwa leo hapa Diani kwa katwa na mapanga mchana kweupe, je, itakuwa usiku? Nikisema hivyo ushahidi upo. Wengine wako hospitali wamekatwa mapanga, wanauguza majeraha, na wengine tumewatia katika kaburi. Ushahidi mkubwa upo. Ikiwa kwa katwa na mapanga asubuhi kweupe, mchana kweupe, je, usiku si ndio zaidi? Sasa ndugu zangu, sisi tutakuwa tuna udhuru wa kuswali tarawehe msikitini, basi afadhali tuswali tarawehe zetu nyumbani, tuandike historia angalau hapa Diani Location. Tunaandika historia ya kwamba mwaka huu tumeswali tarawehe zetu nyumbani, ambapo kwamba tarawehe ni swala ya sunna, tunaweza tukaiswali nyumbani, tunaweza tukaiswali na wake zetu na watoto wetu nyumbani. Ikiwa korona imepita na tuliswali faradhi, swala za faradhi majumbani, na ilikuwa ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, je, ikiwa amani yatisha zaidi kuliko korona? Amani inatisha zaidi, ni kutolewa roho. Kwa hivyo hii pia tunaweza tukaswali majumbani tarawehe yetu, na ikifika lile kumi la mwisho ambalo kwamba ndio kumi muhimu ambalo kwamba ni la kulala la kufanya itikafu, watu itakuwa wanabadilishana, wanatoka usiku mwingi, basi hilo ndio kabisa. Pia hizo itikafu sidhani kama zitafanyika. Wadiani, watu wa Kwale hapa Diani, nitakuwa ninazungumzia Diani kwa sababu sizungumzii kule kwengine, nazungumzia Diani, ndio ninajua hali yake ni hali mbovu, iko hali mbovu. Kama kuna hali mbovu, Mwenyezi Mungu atatusamehe, tunaweza tukaswali swala zetu sisi majumbani za tarawehe, na Mungu atatupa ujira kulingana na ile nia yetu, kuliko kujitoa mwanga ukasema mimi ni shujaa, lakini ukaenda kupambana na balaa, kwa sababu watu ambao kwamba wanafanya hivi hatuwajui. Tumetoka katika control, hatuwajui, hatujui ni nani anafanya hivyo, na kila mmoja hajui. Salam.